Mzuri, hujambo? Natumaini u mzima kabisa. Niko na rafiki yako, unaitwa nani?
Lusajo Mwakalindile.
Lusajo Mwakalindile pamoja nami tunakuletea somo zuri. Somo linasemaje?
Mungu aliumba ulimwengu wangu.
Mungu aliumba ulimwengu wangu. Haya, kabla hatujaanza somo letu, tufumbe macho tuombe. Lusajo, weka lesoni yako pembeni tuombe.
Asante Mungu kwa lesoni, naomba bariki kwa jina naomba amen.
Amen. Ehe, nimesema tena mkumbushe rafiki yetu mzuri. Tumesema somo linasemaje?
Mungu aliumba ulimwengu wangu.
Ehe. Mungu aliumba ulimwengu wangu. Fungu la ukariri linasemaje?
Mungu aliumba ulimwengu wangu na kila kitu alichokifanya ni chema sana.
Ehe, Na kila kitu alichokifanya ni chema sana.
Na kila kitu alichokifanya ni chema sana.
Amina. Mwanzo ngapi?
Mwanzo 1 mstari wa 31.
Mwanzo 1 mstari wa 31. Jumbe unasemaje? Mungu
Mungu aliumba vitu vizuri kwa sababu anatupenda.
Oh, Mungu aliumba vitu vizuri kwa sababu anatupenda. Umesikia mtoto mzuri? Hebu tufungue lesoni yetu tuone Mungu aliumba nini. Ehe, hapo hapo ayafungua. Ehe. Ni hapa eh? Si ni hapa? Hapa hapa hapa. Umeona? Mungu tumesema aliumba ulimwengu wetu wa ajabu. Kwanza Mungu aliumba nini?
Nuru, kulikuwa na Zima taa.
Kulikuwa na giza. Hebu tufumbe macho. Kulikuwa na giza. Ehe, unamwona anko? Haonekani anko eh?
Ndio.
Kuna giza. Unaona majani?
Ndio.
Hayaonekani, kuna giza. Mungu akasema iwe nini?
Nuru.
Iwe nuru. Ikawa nuru. Ikawa nini?
Nuru.
Ile nuru Mungu aliita nini?
Mchana.
Oh, nuru Mungu aliita mchana. Na giza aliita nini?
Usiku.
Ikawa siku ya ngapi? Ya kwanza imepita. Siku iliyofuata Mungu aliumba anga zuri. Unaona huko juu? Kuna anga zuri lenye upepo na nini? Upepo na mawingu. Upepo na nini?
Na mawingu.
Unaweza kuvuma kama upepo?
Ndio.
Upepo unasababisha nini?
Mawimbi.
Mawimbi kwenye bahari yanapanda hivi. Yanapanda, yanashuka. Unaona kama inavyoonekana kwenye picha yako hapa?
Ndio.
Mawimbi yako baharini hapa. Yanapeperushwa na upepo. Yanapeperushwa na nini?
Na upepo.
Basi siku iliyofuata ilikuwa siku ya tatu. Siku ya ngapi?
Ya tatu.
Siku ya ngapi?
Ya tatu.
Siku ya tatu Mungu aliumba nini?
Ardhi.
Aliumba ardhi. Ehe, kwenye ardhi aliumba nini?
Majani.
Majani gani? Majani laini, si ndio eh? Ehe, akaumba na nini tena?
Na miti.
Akaumba na nini tena? Maua, si ndio?
Maua.
Maua mazuri. Hebu niambie yana rangi gani maua? Onesha rangi ya maua hapa. Maua yana rangi gani?
Purple, red, orange, yellow, green,
Purple, red, orange, yellow, green, pink, blue.
pink, blue,
Na rangi gani tena nyingine?
Pink, white,
White. Zote hizo rangi za maua.
Brown,
Brown. Akaumba na miti yenye matunda. Ni matunda gani wewe unayafahamu? Matunda gani haya?
Apples.
Apples. Ehe, na kule nyumbani unapenda kula matunda gani? Unapenda kula matunda gani nyumbani?
Napenda pears.
Pears. Ehe, ni tunda lingine?
Napenda banana.
Bananas. Tunda lingine? Oranges.
Orange.
Mango.
Mango.
Papaya.
Papaya.
Guava.
Guava.
Pineapple.
Pineapple.
Watermelon.
Watermelon.
Na tunda gani tena lingine? Mengi yaliumbwa siku ya tatu. Maua, majani laini, miti mirefu, miti ya matunda, vyote viliumbwa na Mungu siku ya tatu. Siku ya ngapi?
Ndiyo.
Siku ya tatu.
Ndiyo.
Mungu alivyomaliza kuumba akasema hii dunia ni nzuri sana.
Ndiyo.
Viumbe vizuri vya Mungu vinapendeza. Siku iliyofuata Mungu aliumba nini? Aliumba nini?
Jua linalong'aa.
Jua linalong'aa na mwezi Mwezi wa duara.
wa duara.
Hebu fanya hivi, fanya hivi. Mwezi wa duara. Jua linawaka wakati gani? Jua linawaka wakati gani? Tunaliona jua wakati gani? Wa Jua tunaliona wakati wa mchana, wa usiku.
usiku.
Tunaliona? Tunaliona mchana, si ndio?
Ndio.
Tunaliona mchana. Na mwezi tunauona saa ngapi?
Usiku.
Ehe, alafu Mungu akaumba na nini hizi?
Nyota.
Nyota zinafanyaje? Zinametameta. Twinkle little star. Fanya hivi sasa. How I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Ooh. Jua, mwezi na nyota viliumbwa siku ya nne. Siku ya ngapi?
Nne.
Ya nne. Siku iliyofuata Mungu alifanyaje? Alijaza nini?
Alijaza samaki wanaogelea.
Alijaza samaki wanaogelea kwenye maji. Alafu akajaza Ndio.
Mama. Alijaza ndege wanaoruka.
Alijaza ndege wanaoruka angani. Unamsikia huyo anaimba? Ni ndege gani huyo? Ni nani huyo ndege? Kunguru. Ni nani?
Kunguru.
Wewe unamfahamu ndege gani mwingine? Kuku.
Kuku ni ndege.
Ehe, bata.
Bata ni ndege.
Njiwa.
Njiwa ni ndege.
Na nani mwingine tena? Ehe, na ndege wengine.
Fish.
Fish ni samaki anaogelea kwenye maji. Siku aliyofuata Mungu aliumba nini?
Wanyama.
Aliumba wanyama wengine wote waliosalia, si ndio? Hebu nitajie. Huyu ni mnyama gani?
Mama, na mchuma butterfly.
Huyu butterfly, eh. Huyu hapa ni nani? Nitajie ni mnyama gani?
Ni Dog.
Eh? Kuna dog na huyu Na huyu lava.
Giraffe. Lava.
Huyu ni nani?
Horse.
Huyu ni nani?
Butterfly.
Ehe, kule nyumbani kuna ng'ombe, si ndio?
Ndio.
Kuna paka. Paka analiaje?
Meow.
Mbwa analiaje?
Woof. Woof.
Nguruwe analiaje? Nguruwe analiaje? Ehe, ng'ombe analiaje?
Moo.
Ah, wewe unawafahamu wanyama waliumbwa na Mungu siku ya sita.
Horse.
Na horse. Horse analiaje?
Ni.
Aha.
Ni.
Ehe.
Ni.
Ehe. Hao waliumbwa na Mungu siku ya sita. Waliumbwa na Mungu siku ya ngapi? Ya sita. Baada ya hapo Mungu aliumba viumbe wa ajabu. Aliumba nini?
Viumbe wa ajabu.
Hebu niambie aliumba nini? Aliumba watu. Aliumba nini?
Aliumba watu.
Alichukua nini?
Udongo.
Akachanganya na nini?
Na maji.
Akaanza kufanyaje?
Kufinyanga.
Akaanza kufinyanga, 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 akamtengeneza mdoli una nini?
Una macho.
Ehe.
Una pua.
Ehe.
Una mdomo.
Una mdomo, ehe. Masikio.
Una masikio. Una shoulders. Una stomach. Una mgongo.
Ehe, una nini?
Una nyonyo.
Sawa. Ehe, una nini tena?
Ina knees and toes.
Ehe. And toes. Lakini yule mdoli alikuwa hawezi kufanyaje?
Kutembea.
Hawezi kutembea. Hawezi kufanyaje tena?
Kucheka.
Kucheka, yupo tu hivi. Hawezi kufanya nini tena?
Hawezi kutabasamu.
Hawezi kutabasamu. Mungu akafanyaje?
Akampulizia puani.
Akampulizia puani, akampuliziaje? Yule mdoli akapiga chafya akafanyaje? Alafu akafanyaje? Huku anafanyaje? Anajinyoosha, si ndio?
Akafumbua macho. Hebu fumbua macho. Ona, ona. Akafumbua macho, akatabasamu, akaanza kutembea na miguu yenye nguvu. Aliitwa nani?
Adamu.
Aliitwa Adamu. Na mwanamke aliumbwa baadaye. Akaitwa nani?
Hawa.
Akaitwa Hawa. Basi Mungu alivyoumba vile, akasema hii dunia ni Ni nzuri sana.
nzuri sana.
Ehe, kitu gani kikafuata siku ya saba? Hebu fungua lesoni yako tuone. Tumsimulie mtoto mzuri anatusikiliza. Kitu gani kikafuata siku ya saba? Ehe, unamwona Adamu huyu? Ndio huyu hapa Adamu na Eva. Ehe. Siku ya saba, siku ya ngapi?
Ya saba.
Mungu alitazama kila kitu alichokuwa amekifanya. Kila kitu alichokuwa amekiumba vilikuwa vizuri sana. Vilikuwa vizuri
sana.
Mungu akasemaje? Akasema hii ni siku maalumu ya nini?
Ya mapumziko.
Ya mapumziko. Kwa hiyo Mungu akawa ameifanya nini? Akawa amefanya nini? Sabato. Akawa amefanya nini?
Sabato.
Sabato kuwa siku yake maalum ya kujumuika pamoja nasi. Siku yake maalum ya kujumuika Unaona leo siku ya Sabato kulivyopendeza.
pamoja nasi.
Hawa amechuma ua, anampelekea Adamu. Adamu amemshika huyu ndege gani huyu?
Peacock.
Peacock. Yule ndege kule juu anaimba, anakula na matunda. Samaki anaogelea kwenye maji. Huyu ni nani anaruka hapa?
Frog.
Anaruka. Huyu paka anashangilia kwenye maua, anaruka huko, anaenda kule, maua yamechanua, jua limechomoza zuri. Ndege mwingine huyu hapa anaimba. Siku nzuri ya Sabato. Siku ya Sabato tunakwenda wapi?
Huyu butterfly anaruka.
Ndiyo, huyo butterfly anaruka. Siku ya Sabato tunakwenda wapi eti?
Kanisani kumwabudu
Kumwabudu Mungu. Kwa hiyo siku ya Sabato ni siku ya mapumziko. Siku ya Sabato ni siku gani?
Ya mapumziko.
Ya mapumziko. Somo letu limeishia hapa. Tutaimba wimbo unaohusiana na uumbaji. Haya, tuimbe. Nuru njema yasema Mungu juu, aniumba na rangi. Nuru njema yasema aniumba siku ya kwanza.